Sie tunajua na wewe unajua kuna hatari hapa. Hakuna mtu anaweza kututhibitishia kwa yamini, kwa kiapo, kwamba toka alipobaleghe mpaka leo hajawahi kukosa swala kwa jamaa hata siku moja. Tukitafuta kiapo hicho tutakikosa humu ndani. Sie tunaswali tunavyotaka, na wengi wetu na huko kusali pia hatujui. Unapataje pepo ya Mungu namna hiyo? Wewe si maskini tu, maskini mkubwa. Kithirisheni kheri, kithirisheni kheri, kwa sababu zilizopo hazitoshi. Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye aya nambari 99 sura ya 15, inaitwa Suratul Hijri, na hiyo aya 99 ndo aya ya mwisho katika sura hiyo. Suratul Hijri ina aya 99 tu. Ya mwisho ni aya, ni maneno ameambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, muabudie Mola wako mpaka kifo kikufike. Usiwache ibada mpaka saa ya kufa kwako. Maneno haya Mungu anaambiwa mtume. Kuambiwa mtume ndo unaambiwa wewe. Wewe ndo unaambiwa usiache kheri mpaka ufe, kwa sababu ulizonazo hazitoshi. Ingekuwa kuna kiwango fulani cha kheri kinatutosha, isingekuja amri hii. Isingekuja amri ya kutakiwa tufanye ibada mpaka saa ya kufa. Amri hii inakuja kuashiria kila tutakachofanya bado hakitoshi. Ndio Allah anasema wa'bud rabbak hatta yatiyaka al-yaqinu, muabudie Mola wako mpaka mauti yakukute.